Shukran sana mtazamaji na karibu tena. Polisi katika kaunti ya Kisumu wanachunguza uwezekano wa ugaidi kwenye tukio la shambulizi la kujitolea mhanga katika kijiji cha Komloma lililosababisha vifo vya watu watatu huku msichana wa miaka 14 akijeruhiwa vibaya na kuendelea kupokea matibabu. Duru zimesema mshukiwa mkuu kwenye tukio hilo John Pope Odhiambo amelengwa na maafisa wa usalama baada ya kutekeleza shambulizi kwa kutumia kilipuzi cha kujitengenezea mwenyewe yapata mwaka mmoja uliopita katika sehemu ya Pap Onditi.
Jumatano asubuhi wataalamu wa kisayansi wakafika hapa kwa nia ya kuchunguza uwezekano wa ugaidi hapa nyumbani kwa mtu na mkewe waliouawa jana jioni ni mwanaume anayekisiwa kuwa na uhusiano wa kundi la kigaidi. Mwanaume mwenye umri wa miaka 35 John Pope Odhiambo alijitokeza nyumbani kwa waathiriwa na kudai bakshishi ya shilingi 30,000 kutoka kwa mpwa wa waathiriwa alizodai zilibaki alipomuuzia shamba mnamo mwaka 2019.
Otieno aliingia hapo kwake saa 3 akaongea naye, alikuja kama mgeni wake. Alipoingia hapo akaongea na mzee. Mzee alipotoka kuenda kumtafutia kiti, kwa sababu mzee nyumba yake hana kiti, alienda kuomba kwa jirani, akaletea huyo mzee kiti akakalia. Huyo kijana alipokaa dakika kidogo akastukia, mzee akastukia amedunga bibi yake kisu. Hiyo dakika kidogo huyo mzee naye akamlipua kwa kichwa. Hivyo mzee akaanguka chini, mama naye akaanguka.
Na hii kijana aliuza shamba yake hapa juu na ndugu ya huyo jamaa mahali ameolewa. Aliuza shamba na akabaki sijui 30,000, na alikuwa anadai atumiwe kwa simu, na hao walikataa kuja peke yake, kwa maana shamba si kuku ya kuhusu kutuma pesa. Sasa sijui hiyo ndio kitu inaweza letea hii kitendo, lakini hatuwezi kusema.
Wakazi wamesema Pope amekuwa mtu aliyelengwa na maafisa wa usalama tangu alipolipua nyumba yake katika sehemu ya Pap Onditi kwa nia ya kumuua mkewe kwa madai ya usherati.
Potea kitambo sana akiwa mdogo, inasemekana alikuwa anakaa Mombasa. Alipokuja kwanza alikuwa hapa area yetu, tulikuwa tunaongea naye, alisema alikuwa anakaa Lamu. Alitoka Mombasa akaenda Lamu. Alipokuja alikaa hapa kidogo, kuna samba aliuza, akatoka, alikuwa anaishi Katito.
Yeye naishi Katito. Baada ya kuishi Katito, matendo hii alifanya Katito. Mpaka alibomoa nyumba, mpaka nyumba alirubika, pikipiki alipunjika, alafu yeye anapotea na hiyo pesa hiyo ilikuwa naye. Hadi saa hii yeye alirudi hapa jana. Na yeye kurudi hapa jana mtu hakuona yeye. Sisi alisikia tu nduru. Mimi nasikia ati yeye nakuja, natuma mtoto ya ndugu yangu ukuja ita mimi, nyumba yangu ndio hii. Mtoto hiyo na mama na mambia ile kwenda mambia yeye hakuna.
Tangu tukio hilo Pope alitoweka hadi jana jioni alipotokelezea.
Hali ya usalama kwa hapa kwetu ni mbaya, siwezi ficha, mbaya. Kwa maana juzi ndio waliiba ng'ombe hapa tena kesho kutwa akarudi tena, walirudi kwa nyumba hiyo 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 wakaiba tena. Waizi wako mingi hapa kwetu, hata hapa chini juzi jana walijaribu kutoa mbuzi lakini wakakatazwa kwa wale walikuwa nakuja kusikia nduru hii.
Maiti ya waathiriwa zinahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Pap Onditi, huku msichana aliyenusurika kifo akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kisumu. Achola Simon, Darubini, kutoka kaunti ya Kisumu.